Jeshi la polisi haliwezi kukunja mikono likaachia wahalifu watambe. Lazima tuendelee kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba ugonjwa upo, tunachukua tahadhari, lakini wakati huo tunahakikisha kwamba tunapambana na uhalifu. Uhalifu haupambani na mtu mmoja, kama nilivyosema, ni lazima tuunganishe nguvu za kwangu pamoja na za majirani wangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shahidi. Tunao wahamiaji haramu wanatoka, wanapitia mikoa ya Arusha, wanakuja Manyara, wanakuja hapa. Walianza kwa kutumia magari ya mizigo, wanaingia mle ndani, wanajaza maboksi ya maji nyuma, wanaweka mikate humo. Ukifungua kwa nyuma unafikiri ni maji yanasafirishwa, kumbe kuna wahamiaji haramu. Lakini tukuja kugundua kwamba hizi rufu za chini, zile floor za magari zinakatwa mle, wanakuwa wanajisaidia gari zikiwa kwenye njia zinasafiri. Wakabadilisha, wakaanza tena baada ya kukamata magari hayo, wakaanza kubadilisha, wakaanza kusafirisha kwa njia ya mabasi. Tukaanza kugundua mtindo huu pia wa usafiri, wanavyosafiri kwa njia ya mabasi, tukakamata. Lakini wakabadilisha tena mtindo mwingine, wakawa wanavalisha nguo za Kimasai kuonyesha kwamba hawa ni wenyeji. Hizo ni mbinu zote za uhalifu, bado tukazigundua, tukakamata. Lakini wakabadilisha mbinu nyingine, wakawa wanakuja na magari yao binafsi wakisafirisha na Watanzania au kwa kutumia magari ya nje au ya hapa, wakawa wanasafiri kwa magari madogo, nayo tukagundua, tukakamata. Wakabadilisha mbinu nyingine, wakaanza kuja kwa pikipiki kutoka Arusha kuja kwetu. Kwa hiyo hizo ni mbinu zimekuwa zikibadilika. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna wizi wa magari umekuwa mkijitokeza hapa mkoani kwetu, wizi wa magari, na tunahakika na kwenda anza kuwa anapitia mikoa jirani ambayo ni majirani zangu hapa. Sasa tumeona hii pia nayo tukae pamoja. Tumeshakamata magari matatu, moja lilitelekezwa Royal Village baada ya kusiri njia, jingine lilikaibiwa hapa CRDB nalo tukasiri tukalikamata Uhindini nalo limetelekezwa, na jingine pia lilikamatwa tukalikamata Kintingo. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kukaa pamoja na kushirikiana. Wahamiaji haramu wanasema, nimesema wametoka Arusha, wengine wanakuja kukamatiwa Iringa, wanavuka kupitia mto Mtera, wanakwenda Iringa. Lakini pia kuna usafirishaji wa madawa ya kulevya. Mtu anaweza katoka Morogoro akapitia Dodoma akaenda Arusha. Tumemkamatia Kondoa, alikuwa anasafirisha madawa ya kulevya pia, alikuwa anatokea Morogoro kwenda Arusha. Lakini pia tuna mambo ya uvunjaji. Kulikuwa na walianza uvunjaji kutokea, kulikuwa na uvunjaji wanashirikiana kutoka Dodoma kwenda Iringa. Hawa walianza kwa kuiba pikipiki, walikuwa wanatumia wanasafisha kwa kutumia pikipiki. Waka advance wakaanza kutumia magari ambayo wameyapata kutokana na wizi. Magari hayo tuliyakamata yako hapo na pikipiki wamezitelekeza na washtakiwa walikamatwa. Lakini zaidi ya hiyo wakaanza kusafirisha pia kwa magari ya watu binafsi, kwa mfano kama nani kaona, wakawa wanasafirisha kwenda Iringa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo hayo yanatufanya tuwe pamoja. Bado kuna wizi wa pikipiki.